Lakini ni vizuri sana kutafuta ufalme wa mbinguni, maana hapa duniani nataka uanze kuanza. Kama ulitoka kule kwenyu ni sawa, ulitoka nyumbani, ni wangapi wameondoka ukiwajua? Ni wangapi wamekufa hapa Nairobi? Ulikuwa unajua huyu alikuwa rafiki yangu, huyu alikuwa rafiki yangu. Nataka nikuambie hapa duniani tuko kwa muda mchache, lakini hiyo muda, my brother, my sister, Bwana Mungu anataka tumtafute. Bwana Mungu anataka tumtafute. Nataka niingie katika neno la Mungu, maana siku ya leo wachungaji wamebadili mambo, wanahubiri sarakasi, wanahubiri vituko siku ya leo. Kwa sababu nini? Wakati ambapo unang'olewa ama unawekwa mbegu ati ya kwamba unatafuta tu dunia, hapo ndipo wengi tunapotea. Maana injili imekuwa utakuwa bilionea, injili itakuwa utainuliwa, lakini ni vyema kuinuliwa na ni vyema kubarikiwa, lakini nani anayekubariki kama hutembei na njia zake? Injili imekuwa vifagio, mambo maovu ambayo imeletwa na sarakasi za kutoa watu kwa neno, sarakasi nyingi. Lakini nataka nisome neno jinsi Yesu alivyosema katika Mathayo 4 mstari wa 17, Matthew 4 verse 17. Maandiko inasema hivi, sikiza mpendo wa Mungu, katika Mathayo 4 mstari wa 17. Maana Bwana alipofika mji wa Galilaya, maandiko inasema akawaambia, akahubiri, akawaambia, tubuni, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hivyo ndivyo Yesu wakati alipofika mji wa Galilaya, wakati Yesu alipotoka mlimani, alianzia kuambia tubuni, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu mali yote ni yake. Nataka uangalie, unatafutana na pesa kila siku, lakini mali yenyewe ni yake Bwana Yesu Kristo. Lakini hakuambia watu wawe mabilionea kule Galilaya, hakuambia watu wawe mamilionea, maana wakati alipofika kule alijua kuna mamilionea lakini wako kwa dhambi. Hata siku ya leo kuna watu wako na mali lakini wako kwa dhambi. Hata madevoisma wanasema wako na mali, wachawi wanasema wako na mali, lakini Bwana Yesu alisema hivi, akawahubiria wa Galilaya, akawaambia tubuni, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kutubu ni kuachana na dhambi, kutubu ni kuachana na ukahaba. Umekuwa kahaba miaka mingi sana, umekuwa kahaba wakijiuza, lakini nataka nikuambie ni vyema siku ya leo ukaachana na ukahaba. Umetumikia mwili kwa ajili ya ukahaba miaka mingi, ukisema ninatafutia watoto, ninatafutia watoto wa kule na wasome kwa ukahaba, lakini nataka nikuambie ni heri siku ya leo ukamkubali Bwana Yesu na kuachana na ukahaba, ili Bwana akuokoe, ili akuokoe. Mungu anajua utakula nini na utakunywa nini, na maandiko inasema Yesu akasema mwanadamu ni zaidi wa ndege angani. Akasema tusijisusumbue kwa lolote. Yesu ndiye aliyosema hivyo, lakini wewe unasema watoto wangu watakula nini, watasoma aje? Unaenda kujiuza. Ni heri dada yangu utoke kwa ukahaba, toka kwa ukahaba, maana ukahaba itakuletea madhara mingi. Utapata magonjwa, utapata hata kifo. Wengine wanakutana nayo, wengine wanakutana na mabaya Wakiwa kwa ukahaba. Ndugu yangu mwingine ako kwa ulevi. Nataka nikuambie wewe ndiye Mungu anakuambia toka kwa ulevi. Umetumikia ulevi miaka mingi sana, umekunywa pombe miaka mingi, ni vyema ukatubu na kumpokea Bwana Yesu. Umekunywa sigara miaka mingi, umevuta bangi miaka mingi, umekunywa madawa miaka mingi, ni vyema ukatubu dhambi zako. Ondokea ulevi, maana ulevi utakuelekeza jehanamu. Ulevi utakuelekeza jehanamu. Haijalishi kama ni biashara yako, maana siku ya leo nasema kila kazi ni kazi, kila kazi ni kazi kwa dunia, lakini kwa Mungu ulevi itakuelekeza jehanamu, itakuangamiza. Afadhali wachane na ulevi, maana itakuelekeza kuzimu, itakuelekeza jehanamu, na pale itakuwa moto ambao utazimia, moto ambao utakuchoma milele katika ziwa la moto, juu ya ulevi, juu ya ukahaba, juu ya wizi, juu ya ukora, juu ya kuavya mimba. Mama, ulipata mimba ukasema sitamlea mtoto, ama binti yako alipata mimba akiwa shuleni ukamwambia ni heri utoe hiyo mimba. Nataka nikuambie wewe na binti yako nyinyi ni wauaji, na wauaji hawatarithi ufalme wa mbinguni. Wauaji Bwana Mungu atawatupa katika ziwa la moto. Unasema sikuonekana, hata serikali wakujua nilitoa mimba. Haijalishi hata kama serikali haikujua, maana wale ni wanadamu, lakini Bwana Mungu alijua na atakuhukumu usipotubu. Kwa hivyo ni vyema ukatubu dhambi zako, ondoka katika kuavya mimba, maana haijalishi ulitoa mtoto, yawezekana ulimtoa akiwa mwezi mmoja, lakini ukasema ametoka damu. Nataka nikuambie huyo ni mwanadamu, na utahukumiwa kwa sababu ya kuavya mimba. Utahukumiwa kama muuaji aliyeua watu 100, aliyeua mtoto mdogo wa kuavya. Wote ni wauaji na watahukumiwa. Kwa hivyo dada yangu, ni heri siku ya leo unajua ukweli ukatubu dhambi zako. Hata kama mama uliavya mimba ukiwa msichana, lakini haujatubu, ni vyema ukatubu, maana unaweza sahau, lakini Mungu hawezi sahau. Hata kama unajaribu kusema nitasahau, ulikuwa muuaji, na kile kitakuokoa ni siku ya leo ukatubu dhambi zako. Kile kitakuokoa mtu wa Kisumu ndogo, ni vyema kutubu dhambi zako. Haijalishi ukiwa kwa usherati, kama ulipatwa na magonjwa. Nataka nikuambie Yesu Kristo ndiye mponyaji mkuu, anaweza kukuondolea magonjwa. Usiweze kulose hope ati kwa sababu ukiwa kwa dhambi ulipata magonjwa. Nataka nikuambie Bwana Mungu atakuokoa na atakupa uzima. Pale katika mbinguni hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na magonjwa dada. Haijalishi ukiwa kwa ulevi ulipatana na magonjwa, ulipatana mama na magonjwa ukiwa kwa ukahaba, ukitubu Bwana atakuokoa. Ni kwa sababu mwingine anawaza maisha yangu inaendeleaje? Ukipatia Yesu maisha yako, hata kama ulipata magonjwa, yeye atakuokoa na atakupa uzima wa milele. Jeraha ambalo lilifanyika ukiwa kwa dhambi hizo, Mungu hatazikumbuka. Ukimtubu Mungu atasahau. Mungu akikusamehe anakusamehe kabisa na anakuokoa. Na ndiposa maandiko inasema Paulo alikuwa mbaya, alikuwa kuharibu kazi ya Mungu, alikuwa anatumika kuua mitume, lakini Bwana akamtokea na ye Paulo akaokolewa, akawa mtumishi. Wewe mama, usiruhusu ni lako siku ya leo. Bwana Mungu anakuambia ukatubu, maana uko hapo uligonjeka, Lakini unashindwa, oh, nimebaki muda mchache. Nataka nikuambie, Yesu akikuokoa atakuokoa, hata angalia jeraha hizo. Yesu atakuokoa ndugu yangu, Yesu atakuokoa. Haijalishi ulipata jeraha gani, ukiwa kwa ulevi, ukiwa kwa usherati, ukiwa kwa wizi, ukiweza kutubu dhambi zako na kuacha maovu, Yesu atakuokoa na hata angalia jeraha zako tena, maana utabadilishwa kuwa mtoto wa shetani ufanyike mtoto wa Mungu, na hapo ndipo Bwana atakuongoza na hata yakumbuka maovu uliyofanya, hata ikumbuka. Ukitubu dada yangu, usiruhusu, usijiue, maana siku ya leo mauaji imekuwa mengi, watu wakijinyonga, watu wakikunywa dawa. Lakini nataka nikuambie wewe unayekunywa dawa ama kujinyonga, ukifa, ukijiua, unaenda jehanamu direct. Wakati mtu anajiua anaenda kwa moto wa jehanamu direct. Unajiua ati uondokee mateso ya dunia, lakini unaenda kukutana na mateso ingine kali kule jehanamu. Dada yangu, ndugu yangu, usiweze kupanga ama kuwaza wakati wa kujiua, maana ukijiua wewe ni muuaji na huwezi enda mbinguni, maana muuaji atatupwa katika ziwa la moto. Ndugu yangu, dada yangu, Bwana anataka ukatubu, akatutuma katika Kisumu Ndogo ili tuje tukuambie huo kila unahitajika siku ya leo ni kutubu dhambi zako, uondoke katika uovu, katika giza, njoo kwa mwangaza. Dada yangu, ndugu yangu, njoo kwa mwangaza. Umemtumikia shetani miaka mingi, umemtumikia ibilisi miaka mingi, lakini siku ya leo njoo kwa Yesu, atakuokoa. Muonje Yesu, njoo muonje Yesu, utasikia akiwa mtamu, utasikia utamu wa Mungu, utasikia penye Yesu alivyo mtamu. Yesu ni mtamu, maana Yesu atakuondolea hiyo maovu uliyokuwa unafanya. Ndugu yangu,